NGONYA, himaya ya NGONYA ilikupenda sana, lakini ulikuwa mkaidi kwa maagizo unayoagizwa.
Kwa nini mmemtenda mpenzi wangu Hans? Kama kweli mimi mkuu wenu na pia mnanipenda.
Tumemfanya kwa sababu umeshindwa kufuata masharti unayoagizwa kwenye himaya ya NGONYA, na alipofikia hatakuwa mwanadamu tena.
Ee himaya tukufu ya NGONYA, kuanzia leo nimekubali kuwa mkuu wenu, ila naomba mfanye kila mnachoweza mpenzi wangu Hans awe mzima.
NGONYA.
Mkuu, hali sio nzuri hata kidogo, na kunakoelekea himaya ya NGONYA itafika ukingoni, na wewe utapata adhabu kubwa sana.
Shirika, mbona sijakuelewa unamaanisha nini?
Tatizo unamlea sana Bikigola, ila kifupi nilichokishuhudia leo,
Hebu nisikilize. Mbona nalia? Ha? Ngoja, mbona nalia? Sikuelewi. Una nini? Niambie basi una nini? Ha? NGONYA. Mungu wangu. Hii si hatari. Hivi Kigola anatafuta nini hasa? Naona anasahau majukumu yake wakati anatambua fika kuna kijana amekuja kutoka mjini ana nguvu zaidi yetu.
na katika hili lazima Kigola apewe adhabu za kutosha.
Nisikilize mshirika. Tusikimbilie adhabu. Aonywe kwa mara ya kwanza, akishindwa kuyatekeleza majukumu ndio tumpe adhabu. Wewe unaona?
Tunakoelekea ni pabaya kuliko tulikotoka. Sasa endelea kumlea
Unajua mzee Mpondi, mimi mnanistaajabisha sana. Sasa kama nyinyi wazee mnafanya uzembe katika hizi kazi, sisi vijana tutafanyaje?
Mwajuma. Yaani wewe hujui tu jinsi gani hawa wazee wanavyoniuzi.
Mwajuma, hata mimi sielewi. Naona mambo yanazidi, matatizo yanazidi, matatizo yanazidi, mpaka wakuu wa himaya wamekasirika sana.
Mpondi, nadhani kile nilichokuhadisia jana mwenyewe umekishuhudia kwa macho yako.
Salama.
Hivi Bi Kigola, unaweza kuniambia nini malengo yako juu ya himaya ya NGONYA? Au mwenzetu umechoka kuwa mwana himaya?
Mkulu, baada ya kunisikitikia wewe unakuja kunilaumu. Unafikiri mimi napenda yanayoendelea kwenye himaya ya NGONYA?
Haswa unayapenda, na kama ungekupa uyapendi kale kayatima kasinge kushinda. Au unakaogopa kwa ndio mmiliki wa himaya, si ndio?
Mwajuma, wewe bado ni mdogo sana, kuna mambo mengine huyajui. Naomba ufunge mdomo wako.
Sikiza nikwambie Bi Kigola, mimi ni mdogo kiumri, lakini sio kwa utendaji wa kazi. Na kama ungekuwa unaweza, kale katoto NGONYA kasinge kushinda.
Jamani, hapa hatupo kwa ajili ya malumbano. Tunachotakiwa tujue tunafanya nini juu ya kuilinda himaya ya NGONYA na si vinginevyo. Kama mnavyoona, mzimu wa Ansi umeshaanza kutufuatilia. Tunachotakiwa hapa ni kudhibiti haraka iwezekanavyo, sio malumbano malumbano.
Yaani leo atatia akili. Kama yeye ni mkuu wa himaya na mimi ni kibaraka wa himaya, nani atakuwa kiboko? Na akibisha tu kwisha habari yake.
Baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Ujambo NGONYA?
We dada, unaniambia ujambo unataka shikamoo? Na umenijuaje?
Ina maana unijui? Mimi mbona nakujua?
Baada ya kujibu swali langu na wewe unaniuliza swali. Dunia ina mambo.
Tuachane na hayo NGONYA. Unajua nimetokea kukupenda sana. Naomba uwe rafiki yangu. Namaanisha hivi, shida yako iwe yangu na yangu iwe yako.
Sasa dada, kuzunguka kote huku, kumbe ulikuwa unataka tuwe marafiki. Si ungesema tu toka mwanzo. Sawa, mimi nimekubali. Ila hujaniambia umenijuaje?
Kuhusu hilo, ondoa wasiwasi. Kadri utakavyozidi kudumu kwenye urafiki wetu, utanijua zaidi. Ila kwa jina langu naitwa Mwajuma.
Jina lako zuri. Wazazi wako walikupendelea sana. Sio kama la kwangu. Baya.
Sawa NGONYA, kwa heri eh?
Sawa, karibu nyumbani.
Haya, nitakaribia. Haya, bye.
Ha bibi, hebu lete maelezo.
Wakuu, ile kazi mlionipa imekwenda vyema. Ila yule binti ni jasiri na pia anaonekana na moyo mgumu sana.
Na ndio maana sisi tulikwambia utumie nguvu kubwa ili uwe karibu naye. Ndio malengo yetu hayo sisi.
Yule mimi anishindi. Mimi ndio Mwajuma niliyekula kiapo kwenye himaya ya NGONYA ili nitekeleze maagizo mtakaonipatia.
Mpondi, ujue mimi nakuangalia sana.
We!
Naye mama mtu mzima umefuata nini?
We! Umekuwa mwendawazimu sasa hivi. Hata salamu hakuna. Haya, mzee Mpondi naye amekufanya nini?
Wewe mama mtu mzima umefuata nini hapa? Na umeshakuwa mshirika eh? Naona umbea umekushinda sasa.
NGONYA, NGONYA, mdomo huo, mdomo huo, oho!
Mimi sitaki kabisa.
Utataka, nimesema utataka, utataka, nimesema utataka.
Kila siku nalazimisha sitaki. Mimi sitaki kabisa hizo habari zako.
Nakuuliza, umekubali kujiunga na himaya ya NGONYA au vipi?
Bikigola, sintajiunga na himaya ya NGONYA na wala siko tayari kabisa.
Nakuuliza kwa mara ya pili, utajiunga na kundi la NGONYA au utaki? Na kama utaki, nitakutoa kikoa leo usiku pale kilingeni na kukula nyama.
Mpumbavu mmoja wewe. Yo!
Mwajuma. Mwajuma.
NGONYA huyo. Karibu.
Asante za hapa.
Safi za huko.
Salama.
Karibu.
Asante.
NGONYA, shida nini? Mbona unaonekana mnyonge eh?
Mwajuma, kama una chakula ndani, naomba nile. Mwenzako sijala tangia jana.
Haujala tangia jana?
Ndiyo.
Shida nini mpaka hujala tangu jana?
Hata sijui nianzie wapi kukuelezea. Kiufupi nina matatizo na siku nikipata muda nitakuelezea vizuri.
Muda gani sasa unaotaka eh? Mbona mimi leo nina muda mwingi na wa kutosha, kwa sababu siendi shamba wala wapi, nipo tu hapa nyumbani. Wewe nieleze, na kama mimi nitashindwa, sina budi kumwambia mama yangu, pia atakusaidia.
Wewe Mwajuma upoje? Eh? Yaani katika vitu ambavyo usivipendi ni kama hicho. Nikueleze jambo langu nawe umwambie mtu mwingine. Na kuanzia leo urafiki mimi na wewe basi.
NGONYA, shida nini?
Niache, niache huko.
Mbona unakuwa hivyo eh?
Hizi nywele chafu hizo jana tu umetoka kuziosha,
Bikigola umeanza hivyo. Nywele zangu safi kabisa hizo.
alafu minywele migumu na umechukua kwenu kwa baba yako.
Bikigola, kumbe siku zote tunaishi hapa unaijua familia yangu.
Nimekutania na wewe.
Hodi jamani, hodi.
Karibu.
Asante. Hodi. Naona mnasukana wote kama na.
Karibu.
Asante. Habari zako?
Ah, salama tu za nyumbani.
Salama. Bibi hujambo?
Shikamoo.
Marahaba. Vipi unaumwa?
Kiume.
Haya, sidi maji ya kunywa.
Kumbe ni wewe
Kumbe ulitaka awe nani? Sikia Bikigola, nikwambie, mimi ndio Mwajuma, na nadhani unaojua vizuri utendaji wangu wa kazi. Labda tu nikwambie, usipokuwa makini jahazi litakushinda,
Mwajuma. Hivi unanitafuta nini haswa?
na muda si mrefu utajua ninachokitafuta.
NGONYA vipi? Kwema.
Kaletea kodi usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Hey, acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi wewe.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante unampana?
Unainua hizo vitu zako hapa, unatoka na kwenda kumchukua yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa wewe. Baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Nifate.